Na Mungu atazidi. Nashukuru kwa vile Bwana ameweza kutenda makuu katika maisha yangu, na pia Bwana anazidi kunipigania kwa kila nafasi kidogo ambayo ananipatia kuishi. Kwa hivyo ni wakati wa Bible study, na mnajua kwa imani katika kiroho. Bwana asifiwe. Na Mungu ameweza kukupa wewe uko katika spiritual life na uko katika physical ama katika kimwili. Wewe ni aina mbili. Unaishi katika kiroho na bado unaishi katika kimwili. Bwana asifiwe. Na ujue kwamba unapoishi katika kimwili, pia kiroho, the way uko na nguvu katika kimwili, na pia kiroho hivyo hivyo uko na nguvu katika kiroho. Na nitafute kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha, nataka tusome katika tupate katika tusome Mwanzo 7. Bwana asifiwe. Mwanzo 7:22. Mwanzo 7:22 kuteremka. Nitasoma kuanzia hapo. Katika kitabu cha Mwanzo 7:22 neno la Bwana lasema hivi. Tutaanzia 21. Wakafa wote wenye mwili juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwao, kila kilichokuwako katika nchi kavu. Bwana asifiwe. Kilicho hai juu ya uso kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa, na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja. Bwana asifiwe. Hii ni story ya Noa ambayo mnakumbuka vizuri, Noa akiweza kuambia watu wajenge safina. Bwana asifiwe. Na wakapuuzia. Bwana asifiwe. Lakini unakuta Biblia inatuambia kuwa chochote ambacho kilikuwa hai, chochote ambacho kilikuwa hai wakati huo wa Noa, chenye kilikataa kufuata maagizo ya Noa ama ya Mungu, kilikufa na kikafutiliwa mbali. Bwana asifiwe. Akabaki Noa na vile ambavyo vilikuwa katika safina. Bwana asifiwe. Hapa na uhai vimeongelewa vitu viwili, na vimeongelewa tena vilivyokuwa ndani ya safina na vile vilivyokuwa nje ya safina. Bwana asifiwe. Vilikuwa vitu viwili viwili, na vimeongelewa viwili viwili, cha kike na cha kiume, kilichokuwa uhai, kilichokuwa nje na kilichokuwa ndani. Bwana asifiwe. Sasa hapa naongea kwa yule ambaye ajue ako ndani Na bado ako nje. Unavyoniona mimi unaniona hapa nje, lakini niko mimi ambaye ni na uhai wangu ni ule uko ndani. Uhai wangu wa ndani unapokuwa salama kama jinsi Mungu alivyoamuru, basi na mimi nitaokolewa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya mimi ambaye niko nje najaribu kupingana na ule ambaye Mungu anastahili kuokoa ndani, basi mimi huu mwili utafariki ama utakufa. Bwana asifiwe. Sasa Noa alijaribu kuelezea watu kwamba Mungu kama kutatendeka hivi. Bwana asifiwe. Na Mungu anatue tufanye mambo tofauti ama mambo fulani, lakini watu walipuuzia, wakaona ni mzaha, wakasema kukifanyika mimi ama mvua ikinyesha nitapanda juu ya mti. Sahau kuwa hapa kuna ambazo Mungu anaokoa yule ambaye atatii sheria zake na ambaye atakuwa ndani, na katika imani wewe ambaye utaweza kuokoka na kuokolewa na kutoka katika kutokana na imani, spirit yako ambayo iko ndani yako ndio itakayokuokoa wewe ambayo uko ndani. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya wale ambao wanapuuzia, tumejifunza mambo tofauti sana kutoka Jumapili tatu ambazo zimepita, lakini ukifuatilia vitabu vyote ambavyo tumejifunza ama tumehubiriwa, ukiunganisha vinaongea kitu kimoja. Bwana asifiwe. Ukiunganisha na utafute sababu, utakuta kuna nia ambayo Mungu ako nayo ili wewe kupata hivyo vitabu. Bwana asifiwe. Kuna jinsi Mungu anataka uende ama ukue. Kuna jinsi Mungu anataka kukuokoa. Kuna jinsi Mungu anataka kukurekebisha ama kukuweka katika kiwango fulani ya maisha. Bwana asifiwe. Kuna vile Mungu anatarajia, na kitu cha maana katika maisha yako ni kwamba yule mtu ambaye anazidi kukuambia kitu, anakusomea kwamba hichi kitu ambacho unafanya ni kibaya, ama rekebisha upite huku, huyo mtu ndiye anakuanga anakupenda. Bwana asifiwe. Manake mtu ambaye anakupenda hawezi kuambia hapana, hii njia unapita sio mzuri, niliona kuna kitu mbele. Bwana asifiwe. Na utaangamia. Mtu ambaye hakupendi hawezi kuambia hivyo. Lakini ukiona Mungu analeta vitabu ambavyo vina the same meaning, inamaanisha Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Tulikuwa katika kitabu cha Mwanzo 22. Mwanzo 7:22. Imani, na hapa hiyo imani ilifanya Noa na vile vitu viwili viwili wakaweza kuwa. Maana waliposikia sauti ya Mungu waliweza kutii na wakaamini kuwa hapana, kama Mungu na iangamize ulimwengu, basi ambacho Mungu anataka. Sasa hiyo imani iliweza kuokoa yule Noa wa ndani na Noa wa nje. Bwana asifiwe. Maana yake sisi tuko wa ndani na wa nje. Tunapofanya maombi ya kufunga, tukifanya maombi ya kufunga, niliweza kuwa napitia pitia mambo mengi sana, nilipitia mafunzo mengi, nikapitia nini nyingi, nikawa nauliza watu tofauti kama wanajua maana ya kufunga. Wengine wanasema nafunga kwa sababu nataka kitu fulani, nafunga hii. Lakini watu wengi hawajui maana ya kufunga. Maana ya kufunga Inakuwa ni kutia moto zaidi, kutia nguvu, kuinua, kuweka, kuwasha moto kwa wewe wa ndani. Mimi Isaac wa ndani, wacha mimi unayeniona sasa, kutia moto ili wakati na imani yangu nikifanya maombi wa ndani ana boost ama anakuwa na powerful mpaka na breakthrough zile vitu ambazo nilikuwa nashindwa wakati ninaomba. Bwana asifiwe. Maanake mimi unayeniona ni mwili tu. Ndiposa unakuta wakati wa Noa kulikosekana na imani kwa watu wengine. Na kulikosekana na imani, ile spirit yao ya kila kitu ambacho walipewa na Mungu ilimalizwa. Asifiwe. Kwa sababu ya kukosa kuamini kuwa Mungu amesema jambo hili na litatendeka. Wengine walikuwa wanasema nitapanda juu ya mti. Bwana asifiwe. Nitapanda juu ya mlima. Anaamini hivyo atapanda juu ya mlima. Lakini akakosa kuamini kile Mungu alisema ama kile Noa aliweza kupeana. Bwana asifiwe. Sasa kila kitu chenye pumzi ya roho puani mwake kilifa kuwako katika nchi. Sasa mimi mtanizika mwili, lakini bado mimi huyu spirit yangu, spirit katika spiritual imekufa. Bwana asifiwe. Manake unapookoka na imani yako kutii kila neno ama unapokufa huu mwili, spiritual hautakufa. Bwana asifiwe. Utabaki ukiwa salama, utabaki ukiwa sawa, utabaki ukiwa na maanake unaenda kuungana na Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Spiritual life. Usipofanya hivyo, in spiritual life unakufa. Bwana asifiwe. Nazidi kutuambia kuwa Noa hakukufa na vile viwili viwili. Sasa Noa hakukufa na vile viwili viwili. Nakuta kwamba kizazi ambacho kiko kwa sasa, kila kitu ambacho kiko kwa sasa kilianzia wapi? Ya hivyo viwili viwili. Bwana asifiwe. Tunaishi uhai kwa sababu Noa alitii sauti ya Bwana. Sasa sisi tunapoishi sasa ni kwa sababu Noa alipoitii na kwa imani yake, yeye wa nje na wa ndani wakaishi. Bwana asifiwe. Na ndiposa sisi tuko uhai. Bwana asifiwe. I think kuna kitu ambacho unapata hapo. Biblia hakuna, sijaona mstari umesema kwamba sasa Noa alikuja akakufa baadaye, lakini in spiritual life yake Noa hakukufa in spiritual life. Bwana asifiwe. Ni mwili ulikufa. Bwana asifiwe. Lakini vile viwili viwili ambavyo vilikufa, mulisikia story yake tena? Viliisha hivyo. Bwana asifiwe. Sasa nataka utafakari, ufikirie wewe katika maisha yako kwa sasa. Nataka uangalie imani. Angalia imani. Bwana asifiwe. Tuangalie imani. Hii imani ni ya kufufua vitu vyako vya mbeleni, maisha yako ya mbeleni ya kesho, ama ni ya kukufa sasa hivi. Bwana asifiwe. Tunaongea spiritual, hatuongei mwili. Tunaongelea spiritual. Sababu kuna mambo unakaa chini unapanga. Unapopanga, unapanga spiritual ama unapanga kimwili. Bwana asifiwe.
Ukikaa chini ukifikiria kitu, ni mdomo unafikiria ukiongea ama ni akili zinafikiria? Hizo akili ambazo zinafikiria ni wewe wa ndani. Bwana asifiwe. Nacho kila kitu ambacho unapanga kwa ndani, ukiamini katika jina la Bwana Yesu, kesho utakifanya. Bwana asifiwe. Manake wewe wa ndani unafikiria kitu kisha unaamini. Chochote unachofikiria in your spiritual life ndicho kitu ambacho kitakuweka uhai kesho. Bwana asifiwe. Kuwa umepanga kesho unataka kufanya kitu fulani na lazima nifanye, lakini unaona hicho kitu kikiwa kizito sana, lakini katika moyo wako unajipiga moyo, sema hapana, lazima nifanye. Mungu nisaidie nifanye, nisaidie nimalize hiyo shughuli, nisaidie nimalize hiyo kazi, nisaidie niende nilipie kitu fulani, nisaidie ili niinue mtu fulani, ili niombee mtu fulani, ili ni chochote kile umepanga. Unapoamini kuwa utaweza ama utafanya, ndivyo umeamini, ndivyo itakavyofanyika kesho. Bwana asifiwe. Lakini usipoamini, hicho kitu kinakufa. Bwana asifiwe. Kukufa ni kuisha. Kama ulikuwa umepanga kwenda safari, inaisha. Hiyo ndio kukufa. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa umepanga kufanya kazi fulani ukakufa imani, nayo imekufa. Bwana asifiwe. Sasa wewe unakuwa ni kama wewe wa ndani ulikufa kitambo, manake imani yako iko chini kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Na ndiposa Noa na vile vitu viwili viwili waliweza kubakia uhai kwa sababu gani? Imani ya Noa kwa Mungu na heshima ambayo alimpa Mungu na kutii ilikuwa juu zaidi. Bwana asifiwe. Ndiposa akaweza kutafuta vitu viwili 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 akaviweka katika safina. Alipokuwa anaambia watu, watu wanaambia, uongo, mvua gani inaweza nyesha mpaka ifike imeze milima? Mvua gani inaweza maliza imeze miti, imeze ghorofa kubwa kubwa? Hiyo ni uongo. Sisi tutaenda tupande kwa milima. Bwana asifiwe. Lakini mvua wakati ilinyesha, hiyo imani yao ambayo ilikuwa imekufa ilifanya wafanye nini? Wakufe. Bwana asifiwe. Lakini imani ya Noa ambayo ilikuwa juu ilifanya Noa abakie uhai, na ndiposa sisi tuko uhai. Bwana asifiwe. Sasa hiyo imani ya Noa ambayo ilifanya awe uhai na kila kitu ambacho kilikuweko ndani ya safina. Na nataka nielezee kuhusu safina. Bwana asifiwe. Ujue kila kitu ambacho kiko kwa Bible kimeelezewa kwa mafumbo. Bwana asifiwe. Sio storybook. Bible is not a storybook. Bible sio storybook itaandika usome ati hapa alikuwa ameenda kwa kinyozi na iseme ni kinyozi. Bwana asifiwe. Kila kitu ambacho kimeandikwa kwa Bible kinakuwa ni fumbo. Ni Roho Mtakatifu anakusaidia kuweza kufafanua ama kujua inamaanisha nini. Sababu Bible imeandikwa kwa mtindo wa kuota ndoto. Bwana asifiwe. Usiseme utaona mtu amekufuata na panga kwa ndoto ukasema huyo alikuwa amenifuata na panga, hiyo ilikuwa panga. Hapana. Bwana asifiwe. Unahitaji tu kuwa Roho Mtakatifu akusaidie kujua huyo mtu alikuwa amebeba panga, panga ni nini? Bwana asifiwe. Sasa safina katika kiroho, safina kwa sasa katika maisha ya kisasa, safina ambayo ilifanya Noa akawa salama katika majaribu yote, katika mvua, katika kila kitu ambacho kilifanyika huo wakati. Hiyo safina saizi tunaweza ichukua, tunaiweka kwa mtindo wa damu ya Bwana Yesu na wokovu. Bwana asifiwe. Manake ukiwa saizi uko na damu, umepakwa na damu ya Bwana Yesu na wokovu, basi wewe uko katika safina. Bwana asifiwe. Na imani yako Ambayo uko nayo ndani ya kumwamini Mungu kupitia Bwana Yesu ndio ile ya Noa kuweka vitu katika safina. Bwana asifiwe. Na vile vitu ambavyo utakavyoviweka kwa safina, wale wanyama wawili wawili ambao Mungu alimaanisha, ni kila jambo la maisha yako ambayo utaiweka katika Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Ndio kila kitu kitakuwa salama. Hapo tunaongelea imani, nguvu za imani kwa wale ambao wameingia, nguvu za imani. Na nguvu za imani ambazo tunaongelea, tumepata kujua hizo nguvu za imani kupitia kitabu cha Mwanzo 7 mstari kuanzia wa 21. Tasoma hapo. Watu wengi husoma Biblia kisha wanaielewa vile wameisoma. Biblia unaweza fafanuliwa ama kuweza kuhubiriwa kwa njia tofauti, lakini ukiunganisha inatoa neno moja ama maana moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaposema imani, safina, vitu viwili viwili ambavyo vilibaki nje na ambavyo vilikuwa ndani. Kwa saizi kuna watu ambao wako katika wokovu na kuna watu ambao hawako katika wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao hawashughuliki kuweka mambo yao katika wokovu ama katika damu ya Bwana Yesu ama katika Mungu. Bwana asifiwe. Na hayo mambo ambayo huweki pale, kesho hautakuwa nayo tena. Kesho hiyo ingine hautakuwa nayo tena, kwa sababu yako nje na yatakufa. Bwana asifiwe. Kuna mipango umepanga, lakini hauwezi kushirikisha kwa Mungu. Kuna mambo unapanga, lakini imani yako iko chini mpaka unasema kwamba bila hii, bila maombi itafanyika, lakini ikifika kesho yanakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu ambao tuko ndani sasa ndio safina ambayo Noa aliweza kuwa ndani na akaokoka. Bwana asifiwe. Aliokoka kutoka kwa nini? Janga la mvua. Bwana asifiwe. Na umeokoka, uko katika wokovu. Sasa janga la dunia, majaribu yote ya dunia, shida zote za dunia, kila kitu ambacho kinaendelea katika dunia ni hiyo mvua ambayo ili. Bwana asifiwe. Sasa wewe, kwa sababu uko katika wokovu, kile ambacho utahitaji kufanya ni imani yako. Kuna watu wanahangaika sana wanapopata jaribu kidogo tu, imani inashuka. Imani inaposhuka, kila kitu kinaenda wrong. Bwana asifiwe. Kila kitu kinaenda wrong. Anajikuta akiwa sasa yeye ni kwisha, ameshuka chini. Unakuta wengine hasa wakuji kanisani kwa sababu anaamini mimi nimeenda kanisa miaka nyingi, miaka 2, miaka 3, lakini mbona Mungu ameacha hiki kitu kikafanyika? Bwana asifiwe. Mbona Mungu ameacha mtoto wangu akagonjeka? Mbona Mungu ameacha nimepata hii shida? Inamaanisha hata hiyo kanisa ninaenda mimi nafanya kazi ya bure. Bwana asifiwe. Unachofaa kujua ni kuwa Mungu hutaka kukujaribu. Na jaribu la Mungu sio mchezo. Bwana asifiwe. Manake Mungu hutaka kupima imani yako. Na imani hii faith ambayo inatuunganisha na kila neno la Mungu ndio inafanya sisi wanadamu walio ndani na nje kila kitu kinafanyika vyema. Bwana asifiwe. Na hii imani tunapoendelea kuiweka katika Bwana Yesu, kwamba kama vile tunaamini kuwa Yesu alikufa msalabani, na sio kwa sababu aliweza kufanya kitu fulani fulani ama aliweza kufanya nini. Alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Bwana asifiwe. Hiyo imani unaposema hivyo, Basi Yesu anakuhurumia kwa sababu wewe una dhambi. Lakini ukisema kwamba alikufa kwa sababu ya dhambi zangu, anashtuka, anasema kuna mtu ametaja dhambi zake, ati mimi nilikufa kwa sababu ya dhambi zake. Anakumbuka, anazifuta. Bwana asifiwe. Si ati alikufa kwa sababu ya dhambi zako zenye ulifanya zile za saa hizo. Bwana asifiwe. Na unapoendelea kuamini hivyo hivyo hivyo, Yesu anakuja anazifuta. Na unaona unaanza, Roho Mtakatifu anaanza kuongoza, unaanza kuepuka. Kuna kitu ulikuwa unaenda kufanya, unaepuka. Unaepuka zile dhambi, unakuta ulikuwa uende mahali fulani, roho inakataa. Nasema sitaenda. Kitu fulani kimefanyika kibaya. Bwana asifiwe. Aliweza kukuona imani yako iko kwake. Na hiyo imani ambayo unaweka kwake ndio inafanya wewe wa ndani unakaa uhai. Bwana, wewe wa ndani ukikufa, huu mwili unakufa. Bwana asifiwe. Ukitolewa mwili unakufa, sababu wewe huu ni mwili tu. Kwa hivyo naona nimebakisha dakika ni 12. Namalizia. Ningependa kuambia kitu kimoja, na nitazidi kuambia na nitazidi kuwakumbusha mpaka wakati ambapo nitasikia Mungu amesema wamesikia. Kila kitu kinafanyika katika imani. Bwana asifiwe. Imani inapokuwa chini, hata ukaomba miaka 10. Bwana asifiwe. Hata ukaomba miaka 10, hata ukaomba ukiwa umepanda juu ya mti, hakuna kitu ambacho kitafanyika. Bwana asifiwe. Kila kitu kinafanyika katika imani. Kuwa na imani ili hiyo imani ijaze nguvu kiroho wewe uliye ndani. Ujijaze. Na unajua wewe uliye ndani ukijijaza ndio una support huu mwili. Bwana asifiwe. Unasikia mtu anataka kufanya kitu, kwanza anaanza na ndani. Nataka kufanya, nataka kufanya, anajijaza. Mmeona watu wanaongea wakipigana. Mtu akipigana kwanza anajijaza na ndani. Kuna kitu kinamuwaka ndani. Bwana asifiwe. Kikimuwaka ndani, hasira inapanda. Sasa ni ule wa ndani anajijaza kwanza ndiposa afanye hicho kitu. Lakini mtu haendi kupigana akiamini kuwa anashindwa. Bwana asifiwe. Anapoamini kwamba anashindwa hawezi enda. Wewe unaweza enda kupigana ukijua kwamba kwao unaenda tu kupigwa. Bwana asifiwe. Hapana, anakuwa anaamini kuwa amejijaza kwanza, anaweka imani atashinda, alafu anajijaza nguvu, anaenda. Bwana asifiwe. Ndivyo hivyo katika maisha, katika vita za kiroho, katika uaminifu.